Mambo ndo hayo, mpango ndio huu. Leo safari yetu ianzie kule Madrid nchini Hispania, ambako toka huko mwalimu wa shule moja ya msingi katika jiji la Madrid nchini Hispania, mwalimu huyu bwana amechukua likizo ya mwezi mzima kwa maelezo kwamba hawezi kufanya kazi huku akimuona mwanafunzi wake mmoja mvulana akiwa amenyoa afro lake. Mwalimu alikuwa akipendezewa sana na afro la dogo huyu. Sasa amesema hawezi kuendelea kufundisha kwa sababu dogo amenyoa nywele zake. Mwalimu huyo mwenye umri wa miaka 49 ameandika sababu hiyo katika barua yake ya kuomba likizo bila malipo, akisema nafsi yake haimtumi kabisa kufanya kazi bila kuliona afro la dogo huyo mwenye asili ya Afrika. Akizungumza katika mahojiano na gazeti la Daily Mail la Madrid, mwalimu huyo amesema amekuwa akivutiwa sana na afro la mwanafunzi wake na mara nyingi hujisikia amani na uchangamfu wa kufanya kazi kila anapomwona dogo darasani. Lakini baada ya mwanafunzi huyo kupunguza nywele zake na kuwa ndogo, mwalimu huyo amesema anahisi hamu ya kufanya kazi imemtoka na ndipo ameamua kuomba likizo mwezi mmoja, akiamini kwamba baada ya mwezi afro la dogo huyo litakuwa limekuwa kubwa tena na akirejea darasani kufundisha atakuwa na amani. Haya bwana, mimi na rafiki yangu yeye ana afro lake na analipenda kwelikweli, analitunza mno afro lake, analipalilia kila mara. Kuna wakati anakuwa bwana, naingia saluni hapo, mwambia poa, na anakaa kwelikweli. Baada ya dakika 40 ametoka. Nashangaa, wewe ulienda kunywa nini? Afro liko pale pale, yeye anajua namna ya kucheza nalo. Yuko Dodoma sasa hivi. Kule Peru, wazazi wa msichana mdogo wa miaka 4 huko nchini Peru wamelazimika kuomba msaada toka kwa viongozi wa dini na waganga wa kienyeji ili kuzuia kiumbe kinachompa zawadi mtoto wao kiache kufanya hivyo. Hilo linafuatia mtoto huyo aliyeishi na wazazi wake ambaye anaishi na wazazi wake nje kidogo ya jiji la Lima na kuletewa zawadi kemkem kama midoli ya kuchezea na vitu vingine vya thamani kila ifikapo usiku mnene, lakini mtu anayemletea zawadi hizo haonekani. Awali alipoanza kuletewa zawadi hizo, wazazi wa mtoto huyo walidharau na kufikiri ni mmoja kati ya ndugu zao anajaribu kuwafanyia mzaha, ila walipomuuliza mtoto wao nani anampa zawadi, naye akawa anajibu amepewa na rafiki ambaye hamjui. Hali hiyo iliwafanya wazazi wake kulala naye chumba kimoja na kuamua kukesha ili waone ni nani anayemletea zawadi mtoto huyo, lakini miezi 6 mfululizo walishindwa kumwona mtu anayeleta zawadi hizo, ingawa aliendelea kuzileta. Ni kwa hali hiyo wazazi hao waliokusanya zawadi hizo ikiwemo mikufu ya dhahabu na vitu vingine vya thamani wameomba msaada wa viongozi wa dini na waganga ili kuzuia kiumbe hicho ambacho kinaendelea kumletea mtoto wao zawadi. Huko ndiko kwa wenzetu, watu wanakesha. Dogo huyo alikuwa na chumba chake. Wakiamka asubuhi wazazi wanakuta na zawadi kibao, midoli, mikufu ya thamani, vitu vinginevyo. Wakaamua wakae naye chumba kimoja. Wakiamka asubuhi wanakuta zawadi zimeletwa, aliyeleta zawadi wamuoni. Hofu imetawala ndani ya nyumba, so wamekimbilia kwa viongozi wa dini. Ninafahamu, ninatambua wako ambao mnapanga mipango. Huu ni mwezi wa 10 huu. Kuna wale mwezi wa 12 mwanzoni wanaanza safari kwenda kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki, na vile vile kuwatembelea wakwe. Sasa ndugu yangu, huu ni ushauri tu, na ushauri unaweza kuupokea au kuachana nao. Lakini likikukuta la kukukuta, nitafute kwa wakati wako afu niambie ilikuwaje. Ni hivi, kama una mpango wa kwenda ukweni siku za karibuni, hakikisha una hela. Kama una mpango wa kwenda ukweni siku za karibuni, hakikisha una hela. Yaani ukifika ukweni wewe ni kuhakikisha mahitaji ya msingi ukweni unayatimiza, tena bila hata kuulizwa. Umeamka tu muuliza baba mkwe au mama mkwe, vipi lipia maji? Bado mkwe unalipa. Vipi umeme umebaki ngapi? Unalipia. Na mara jioni unamtoa baba mkwe, mnaenda kijioni mnapiga moja moja, na wakati unarudi umemnunulia mama mkwe kitenge. Fanya hayo ndugu yangu, wewe utakuwa ni kuamshwa tu wakati wa chakula. Ukiyatimiza haya, wewe utakuwa ni wa kuamshwa wakati wa chakula, na hutakaa ukasikia redio au TV imefunguliwa kwa sauti wakati umelala. Utataka mkwe ulale uzuri. Sasa ndugu yangu, wewe nenda ukweni alafu mfukoni una nauli ya kurudia Kondoa. Na kuambia ipo siku utaamshwa saa 12 asubuhi kapasue kuni za kuchemshia maji ya kuoga.